Subscribe Miujiza TV.
Habari mwanamichezo, habari mpenda michezo. Mimi naitwa Dickens Isaac Mkorongo 201 Alpha Generation kwenye Instagram, na hii ni sports ya Miujiza Television, tukiwa hapa moja kwa moja kukuletea vile vitu ambavyo kimsingi ni kwamba utavifurahia na kusikiliza kwa makini sana. Na leo tumepata bahati kubwa zaidi kuwa na mchambuzi wa masuala haya ya michezo, sana sana leo tukiangazia katika mchezo wa mpira wa miguu almaarufu kama kabumbu. Mtazamaji, endelea kuwa nasi kwa sababu tumekuandalia vitu vingi vikubwa katika Miujiza TV Sports. Karibu sana mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba leo tuko na mchambuzi na anafahamika kwa jina la Yahya Feka. Karibu sana.
Naam, asante.
Yeah, watazamaji wanakufuatilia hivi sasa kupitia Miujiza TV na karibu sana kwenye sports ya Miujiza TV.
Naam, asante sana.
Kumekuwa na stori nyingi ambazo zinaendelea kuchukua hatamu katika wiki hii, na kubwa zaidi ni ile suala la kuitwa kwa timu ya taifa. Majina yametoka, tumekwisha kuyaona na tumeona watu ambao wameitwa, wachezaji wa timu ya taifa ambao wameitwa.
Ndio.
Lakini kumezuka tashwishwi au sintofahamu kwa baadhi ya wapenda soka Tanzania kuhusiana na kuto kuonekana kwa majina ya wachezaji nguli wawili, Mbwana Ali Samatta lakini pia Simon Msuva. Tunataka kufahamu hili swala limekaaje hasa katika engo ya mchezo wenyewe wa mpira wa miguu hasa katika timu hii ya taifa.
Kwanza nimshukuru au nishukuru kabisa shirikisho la taifa TFF kwa ambalo wamelifanya, ni kijambo kikubwa sana. Unajua timu ya taifa ina wachezaji wengi sana na tuna timu nyingi sana za taifa, cricket sijui nini sijui nini, lakini katika mchezo pekee wa mpira wa miguu ndo kidogo kumekuwa na changamoto kubwa sana, nani hajaitwa, nani ameitwa. Lakini pia vile vile hapa tunapozungumza kwamba wachezaji wapo, wachezaji ni wengi sana wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kama wachezaji ni wengi, lazima tupate ile cream inayotakiwa na kocha kama kocha. Leo ukisema Mbwana Ali Samatta hajaitwa au utaka aitwe mtu fulani, yeye angekuwepo pia vile vile, labda angenyima nafasi ya mtu fulani ambayo ingeanza yeye kuika. Unajua hata wakati yeye anaitwa Mbwana Ali Samatta kipindi cha mwanzo alianza kuingizwa katika timu taratibu taratibu, na mpaka baadaye ile nafasi ambayo alikuwa anacheza mwingine akaja akaichukua yeye. Kwa hiyo nafasi nyingine ya vijana kuonyesha ubora wao na uwezo wao sahihi, kwamba tayari kuna mtu ambaye ameshakuwa icon Tanzania. Sasa leo hii hajaitwa, na nikukumbushe ni mara ya pili sasa hajaitwa katika mechi ya Zambia pamoja na Tanzania ya kufuzu kombe la dunia hakuitwa. Kwa na hapa pia katika kufuzu AFCON 2025 pia hajaitwa. Kwa hiyo tunaona kwamba hakuitwa na tukashinda, hakuitwa na tukacheza vizuri. Kwa hiyo hii hali tusiitengeneze ni kama dhambi. Hii hali ni hali sahihi ambayo kila mtu inamkuta. Kwa hiyo tunaamini sasa hata Wanaisraeli Musa aliposhindwa kuwavusha katika kwenda nchi ya ahadi, Musa alimchagua ndugu yake Yoshua ili aendelee na safari. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama huyu hatoweza, basi hata kuna mwingine pia hataweza.
Nimekuwa nikilifuatilia hii sakata kwa karibu sana na kuna mengi yanazungumzwa na wapenda soka na mashabiki wa timu hii nzuri ya taifa ya mpira wa miguu ya Taifa Stars. Je, Samatta hajapata nafasi kwa sababu aidha kiwango chake sasa kimeshuka au kuna namna tu labda ni maono au ni mtazamo wa kocha mwenyewe kutengeneza kikosi cha taifa kipi?
Kwanza kiwango cha Samatta hakijashuka kwa sababu leo tunamzungumzia anacheza PAOK huko Ulaya, kiwango hakijashuka, na ukiona kama kiwango hakijashuka, bado ni mchezaji ambaye wanamtegemea na bado wanafanya Wanafanya makubaliano ya hapa na pale, imradi endelee kubaki huko PAOK. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Hemedi Morocco jana katika The Place aliulizwa maswali kama hayo na akatoa majibu kwamba tayari alishazungumza na Samatta na Samatta mwenyewe anataka kuresign, kwamba anataka kustaafu sasa rasmi kucheza timu ya taifa. Kinachomkuta Samatta ni hali ambayo lazima mtu yeyote labda ingemkuta au kitu fulani ingemkuta. Unajua Watanzania tumekuwa na matarajio makubwa sana, hususan kwa sababu tuna mchezaji bora.
Ndio.
Tulikuwa tunaamini kwamba Samatta angetuvusha katika vipindi tofauti tofauti, na imekuwa hivyo tofauti, kwamba kuna kipindi labda tungetamani kwamba tucheze AFCON nyingi zaidi, imekuwa tofauti. Tuna kipindi kwamba tungeshiriki labda kitu fulani, imekuwa tofauti. Kwa hiyo sasa maneno akawa mengi kwa Samatta kwamba hajitumi, haonyeshi mchango wake sahihi, akiwa katika timu zingine tofauti tofauti tunaona za klabu anaonyesha uhali fulani wa kupambana.
Tunaona uhai
Kwa hiyo kile ambacho anakionyesha klabuni walikuwa na kitamani akionyesha katika timu yake ya Tanzania. Sasa imekuwa shida kwamba krimu anayoipata katika timu ya klabu tofauti na krimu anayoipata ya timu ya taifa.
katika timu ya taifa.
Wachezaji wale ambao wangekuwa wanacheza nao ya klabu wangekuja pia timu ya taifa, labda Tanzania ingefanya vizuri sana. Kwa hiyo hii changamoto inamkuta Samatta moja kwa moja, lakini si kwa sababu ya kiwango, ni kwa sababu labda ya maneno ya wananchi wa Tanzania wamekuwa wamemplace sana kwamba kwa nini ufanye uonyeshe kile kiwango ambacho tunakiona, labda ukiwa labda ulipokuwa TP Mazembe, ulipokuwa Genk, ulipokuwa labda Aston Villa, labda ulienda huko PAOK, labda ulivyoenda huyo nanili Antwerp, hatuoni kile ambacho umejaribu kukifanya kwa miongo fulani, hatukioni ukiwa timu ya taifa.
Okay.
Kwa hiyo ni changamoto ambazo zimemkuta Samatta.
Tukibaki hapo hapo kwenye timu ya taifa, Simon Msuva ni miongoni mwa washambuliaji wazuri na wenye rekodi nzuri katika timu ya taifa, na bila shaka anaweza akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanachukua wana namba nzuri za magoli ya timu ya taifa bila shaka.
Ndio.
Tumeona pia naye hayumo. Nini hasa kinamkumba Simon Msuva?
Kwanza kabisa Simon Msuva ni mchezaji mzuri na mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupambana hawapo uwanjani. Hansi Pluijm wakati anafundisha Yanga alishawahi kueleza ubora wa Simon Msuva na tukauona, na hiyo ndo timu ambayo Simon Msuva aliweza kuchukua back to back 3. Kwa hiyo unaweza kumwangalia Simon Msuva alipotokea na mpaka sasa alipo. Changamoto kidogo ambayo kaieleza kocha ambayo inabidi tukubali.
Okay.
Unajua tuna changamoto moja kutokubali professionalism ya watu. Unajua kocha kazungumza haya mambo kwa ufasaha kwamba amezungumza na hao wachezaji wawili yeye mwenyewe. Kama anatudanganya ni sawa, lakini kazungumza yeye mwenyewe kwamba tayari hao wachezaji wawili kashazungumza nao, mmoja hana timu msimu mzima. Leo mchezaji hana timu msimu mzima, alafu muite, ungekuja kuniuliza pia kwamba mchezaji ambaye hajaitwa msimu mzima, hajacheza msimu mzima, ameitwa timu ya taifa, unaonaje mchango wake?
Inawezekanaje? Yeah.
Inawezekanaje? Kwa hiyo lazima tuheshimu mawazo yake, ni sahihi kabisa. Kwa hiyo tukimpangia tunakuwa sasa tunaingilia kazi yake. Hebu ngoja tuone anachokifanya. Nakutolea mfano Romario wa Brazil, wakati wanaitwa kikosi hakujumuishwa, na kocha akasema namuita Ronaldinho mbadala wa Romario. Wa Brazil wakaamaki, wakasema sasa unachokifanya ni kukosea sisi heshima. Kwa hiyo lakini tukaona yale maajabu aliyofanya Ronaldinho katika ile kombe la dunia. Kwa hiyo kuna vitu baadhi inabidi tuvikubali kwamba wakati unafika kuna watu inabidi tukubali kuishi bila mtu fulani. Na kitu sahihi pengine cha mwisho ambacho napenda kusema kwamba tukubali kuishi maisha mapya bila ya Bwana Samatta. Unajua muda utafika, leo unaweza kana hajaitwa, kaja kesho kutwa akaja akaitwa tena, lakini hatocheza milele mpaka Tanzania ina labda mpaka kiama kinafika, hatocheza milele.
Ni kweli.
Tunatakiwa sasa tujipange. Tumeshatengeneza academic hapo Kigamboni, sawa, tumetengeneza viwanja vingi vya academic sasa hivi timu nchi inajipambanua. Lazima tutengeneze krimu sahihi ya kupata wachezaji ambao watakuwa bora.
ambao watashika nafasi hii ya Samatta, na haitokuwepo tena jina kwamba fulani mbona haitwi, fulani mbona haitwi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitaendelea badala ya huyu Samatta.
Na mtazamaji wa Miujiza Television, kama nilivyokuambia ya kwamba tunaendelea bado na mazungumzo haya na mchambuzi akitufafanulia kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa michezo, zaidi sana mpira wa miguu, yani soka. Na natumaini unaweza ukawa una maswali mengi sana juu ya hiki ambacho kinaendelea. Unaweza kaandika chini kwenye comment section kuhusiana na kile kitu ambacho unakiwaza, na moja kwa moja basi utayapata majibu, kwa sababu tuko na mchambuzi Yahya Feka. Narudi kwako mchambuzi.
Naam.
Kukosekana kwa Simon Msuva, kukosekana pia kwa Mbwana Ali Samatta, tunaona timu ya taifa mpya, generation mpya inaenda kutengenezwa ya vijana wadogo. Unaionaje hii generation?
Timu mpya hii ya vijana ni toleo zuri. Najua nimekuwa nataka nikupe mfano wa Spain, kikosi chake ambacho kimemaliza Euro msimu huu, vijana ni wengi sana, vijana wengi sana. Kuna kijana paka na miaka 17, Lamine Yamal, unaona ni mchezaji bora pia katika michuano ile.
17, yeah.
Kwa hiyo unaona kwamba kumbe kuwekeza katika vijana kunalipa. Sawa. Na leo hii nikikwambia kwamba hichi kizazi ambacho nakiona kuna wachezaji karibia watatu mpaka wanne ambao walishiriki AFCON 2017 wapo humu. Kwa hiyo tukisema tupuuze hichi tunachokifanya, tutakuwa tunarudi nyuma sana. Sawa, inatakiwa tuendeleze, tuendeleze, tuendeleze. Ndio maana nikasema tuna academic za kutosha sasa hivi. Sawa. Kwa hiyo kama tuna academic za kutosha hivi sasa hivi, inabidi tuendeleze, tuendeleze hizi academic kwa sababu kesho na kesho kutwa Bwana Samatta hatakuwepo.
Sawa. Je, unadhani hii inaweza kuwa platform sahihi kwa vijana kujipambanua? Wao ni watu wa namna gani katika daraja la juu la kuchezea timu ya taifa?
Cha kwanza ni kulinda ulicho nacho, talent. Unajua paka unaitwa kuna kitu wamekiona ndani yako. Cha kwanza ni ile talent, kulinda, kujiepusha na baadhi ya vitu. Unajua vijana leo anaitwa anaota mabawa, nimeshaitwa timu ya taifa, sina chochote cha kupoteza tena.
Sawa.
Kumbe hajui kwamba Tanzania wanamuhitaji kwa miaka 10. Mfano ndo huyo Mbwana Samatta unamuona kacheza zaidi ya miaka 10, Simon Msuva zaidi ya miaka 10 alikuwa anaitwa, Himid Mao zaidi ya miaka 10 alikuwa anaitwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unabidi sasa ukae uviangalie kwamba hivi ni vitu sahihi, watu fulani walikuwa wanacheza kitu fulani. Unajua wachezaji hao wadogo wanaiga mifano wale role model wa wachezaji wengine, na ninaamini paka mtu fulani najiita mimi fulani au mimi napenda mtu fulani, ushafuatilia background ya maisha yake. Na watu wengi ambao wamefanikiwa, kuna baadhi ya vitu wameshaviepusha. Leo unamuona kama vile leo ni Messi au Cristiano Ronaldo wanacheza zaidi ya miaka 16 mfululizo. Sawa, majeruhi yenyewe tu ni mtihani kwao. Yaani kuwa na majeruhi, kuwa na miaka 3, sijui mwaka mzima kuwa nje ni kitu ambacho ukioni mara kwa mara. Sasa hivi juzi tu ndo Messi kaumia katika Copa America, na tena unakwambia atakaa nje miezi 3, lakini atakuja tena ataendelea.
America.
Kwa hiyo kumbe kuna vitu baadhi unabidi uvifuatilie, walikuwa wanaishi vipi, watu wanafanya mazoezi kwa wakati, wanajilinda.
Wanajilinda vipi,
Kwa hiyo vijana ambacho napenda kuwashauri ambao wameitwa timu ya taifa ni kuhakikisha wanalinda kile ambacho walikuwa nacho. Leo unaitwa, kesho unaweza usiitwe kwa sababu ya utovu wa nidhamu, sababu ya kushuka kiwango. Sasa kushuka kiwango ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo lazima ujilinde, lazima upambanie hicho kiwango ambacho umekionyesha mpaka kocha anakuita.
Subscribe Miujiza TV.